Hivi unafahamu kwa nini watu wengi wanashindwa kuweka akiba ya kipato wanachokipata? Umewahi kujiuliza kwa nini unapata pesa unatumia yote mpaka inaisha lakini unasahau kuweka akiba? Umewahi kujua au kufikiria ni kwa nini wafanyakazi wengi walioko serikalini na walioajiriwa kwenye sekta binafsi wanajitahidi sana kuweka akiba lakini mwisho wa siku wanajikuta yanawashinda? Sababu zipo nyingi, lakini leo katika darasa hili nitakufundisha kanuni 5 za namna ya kuweka akiba hatua kwa hatua ili usiweze kukwama. Karibu sana. Okay, kwa majina naitwa Festo Amos, ni mkufunzi wa elimu ya fedha na ni mwandishi wa vitabu. Lakini kitabu mojawapo ambacho nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Pesa, Tafuta Pesa Uheshimike. Lakini kitabu kingine ambacho nimekuandikia kizuri sana kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha. Kinaitwa Namna au Jinsi ya Kujenga Nidhamu ya Fedha kwa Vitendo. Karibu katika darasa leo. Hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Kanuni namba 1 ambayo itakusaidia au jambo la kwanza la kusaidia ili uweze kujenga tabia ya kuweka akiba, cha kwanza ni kukiri kabisa, kukubali kwamba una tatizo la kuto kuweka akiba. Wanasema kwamba huwezi kutatua tatizo ambalo kwanza haujakiri kama lipo. Hauwezi kusema kwamba ukatibiwe hospitali kama una uhakika kabisa hauna ugonjwa wote au una tatizo. Kwa hiyo jambo la kwanza la kukusaidia kuweza kuanza kutibu tatizo, maana kuto kuweka akiba imekuwa ni tatizo kwa watu wengi sana. Yamkini hata wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wahangwa katika eneo hilo la kuto kuweka akiba. Kubali na ukiri kwamba kabisa una tatizo la kuto kuweka akiba. Baada ya kubali, maana yake utakuwa uko kwenye 50% ya kuweza kutatua tatizo hilo. Kanuni ya pili au mbinu ya pili ya kusaidia kuweza kujenga tabia ya kujiwekea akiba ni kuwa na nia, dhamira ya ndani. Dhamira ya ndani. Dhamira ya ndani ina nguvu gani? Maisha yetu yanaendeshwa na vitu visivyoonekana, na vitu visivyoonekana vina nguvu kuliko vinavyoonekana. Na mara nyingi sana ukitaka kufanikiwa, huwa mafanikio yanaanza kwenye fikra, mtazamo, imani, matamanio na matarajio. Na hivi vitu vyote ili viweze kusaidia kumove kwenda na kufikisha kwenye hatima bora ya maisha yako, lazima kwanza uwe umedhamiria kutoka ndani. Hii tunaita will power, dhamira inayotokana na hiari. Mafanikio hayaji kwa sababu umeshawishika au umehamasika. Mafanikio hayaji kwa sababu mtu fulani anakushinikiza ufanikiwe. Hapana. Mafanikio yanakuja pale unapokuwa una nia. Nia ni kama mbegu, ambao mbegu kazi yake ni kuleta matunda, na matunda ya mbegu yanaanza kutokea pale mtu unapokuwa umeipanda mbegu hiyo. Hiyo ni hatua ya pili ya kuweza kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo katika eneo la kuweka akiba. Na jambo la tatu muhimu sana, baada ya kwamba una nia, weka mkakati wa kujiwekea akiba. Mkakati wa kuweka akiba uko wa aina mbili. Mkakati namba 1 ni mkakati wa kuweka akiba katika mfumo wa asilimia. Jiamlie kwamba mimi kuanzia leo nitakuwa naweka akiba 10%. Mimi kuanzia leo nitakuwa naweka akiba 5%. Mimi kuanzia leo nitakuwa naweka akiba 50% kutegemea na kipato chako. Ushauri katika eneo hili la asilimia ni kwamba mwanzoni unapokuwa kipato chako bado haujawa na uhakika kwamba kitaweza kukusaidia kuweza kuweka akiba, lakini ukapata fedha kwa ajili ya matumizi mengine, hakikisha unaanza na asilimia ndogo kwanza. Watu wengi ambao nimekuwa nikiwa train maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali Tanzania, nimekuwa nikiwasisitiza na kuwaambia kwamba ni muhimu kwanza waanze kuweka asilimia ndogo. Kama unaweza 5%, 1%, 10%. Dhamira na lengo hapa ni kuanza kuutengeneza ubongo katika mfumo wa kuamini kwamba kinachoenda kutokea ni kwamba unaendelea pole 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 pole. Tahadhari, epuka kuweka akiba kubwa kwa hisia, Kwa hamasa au kwa sababu tu umesikia kwamba unatakiwa kuweka akiba, ukajikuta unajibana na kuanza kuishi maisha ambayo ni tofauti na yale uliyokuwa umeyazoea. Anza kidogo kidogo, maana kanuni ya mafanikio inasema kwamba safari ya maili 1000 inaanza na hatua ya kwanza. Kwa hiyo weka mkakati wa kuweka akiba, lakini katika mfumo wa asilimia, au jiwekee mpango wa kuweka akiba kwa mfumo wa kiwango au kiasi. Kwa mfano, kama unaweka akiba kila siku, obvious utakuwa unawasimulia watoto wako kwamba natakiwa niweke akiba kila siku. Kama unaweka akiba kila mwisho wa wiki, unawaambia hivyo. Na kama unaweka akiba kila mwisho wa mwezi pale unapopokea mshahara wako, lakini pia unatakiwa kufanya hivyo. Hiyo ni mbinu ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaamua either uweke akiba katika mfumo wa asilimia au uweke akiba katika mfumo wa kiasi au kiwango. Hiyo ni mbinu ya tatu. Na mbinu ya nne, baada ya kuweka huo mkakati sasa, mbinu ya nne, anza kuweka akiba instantly. Yani wakati huo huo unapokuwa umeweka dhamira ya kuweka akiba, anza kuweka akiba wakati huo huo. Usisubirie kesho, kwa sababu kwenye maisha hakuna kesho. Tunaishi leo, we live once, we live today. Tunaishi leo kwa sababu tunaishi leo na tunaishi sasa hivi. Dhamira ya kukusaidia wewe kuanza kuweka akiba sio kusubiria kipato kitakachokuja mwisho wa mwezi, hapana. Kipato cha mwezi huu huu amua kuanza nacho hicho hicho, kwa sababu huwezi kusubiria kuja kufanya hatua au kuchukua hatua baadaye ukategemea kwamba utafanikiwa. Kanuni ya muda, rafiki yangu Victor Mwambena anapenda kuniambia kwamba kadiri muda unavyozidi kusogea kwenda mbele, ndivyo uwezekano wa kufanya kitu ulichokuwa umeamua kukifanya, umedhamiria kukifanya, utazidi kupotea. Utapotea kwa sababu gani? Hisia, hamasa na ile nguvu ya kufanya huwa inapotea kadiri muda unavyozidi kwenda. Kama ilivyo kwamba, yani maisha yetu yapo hivi, ni kama umechukua chungu umekipua kutoka jikoni umeweka chini. Kadiri muda utakavyozidi kwenda kikiwa chini, ndivyo joto lake litakavyozidi kupotea. Hakikisha unatumia ule usemi unaosema kwamba mchuzi wa mbwa unywe ungali wa moto, kwa maana kwamba unapopata kujifunza na kusikiliza video hii on the spot, anza hapo hapo, usisubirie kesho, kwa sababu ukisubiria kesho haitakuja na kesho huwa haipo kwenye maisha. Fanya leo, usisubirie kesho. Hii ni hatua ya nne ya kukusaidia. Umeshaweka mkakati kwamba mimi nitakuwa naweka akiba labda asilimia fulani, au nitakuwa naweka akiba kiwango fulani. Sasa hatua hii ni kufanya on the spot. Lakini hatua ya mwisho kwa leo, fanya kwa mwendelezo, be consistent. Kwamba umeamua utakuwa unaweka akiba katika mfumo wa asilimia, usiruhusu visingizio. Visingizio vimeua ndoto za watu wengi, na mara nyingi kugairisha vitu imekuwa ni sababu ya watu wengi kutokufanikiwa. Kumbuka, maskini ni wagairishaji wa mambo, lakini matajiri ni watu ambao wanaamini katika vitendo. Chukua hatua kwa vitendo, hii itakusaidia kuweza kujenga tabia ya kuweka akiba. Jambo la kwanza, kubali kwamba hauna tabia ya kuweka akiba ili uweze kuitatua tatizo hilo. Jambo la pili, weka dhamira na nia ya kuanza sasa kujiwekea akiba. Jambo la tatu, weka mkakati aidha katika mfumo wa asilimia au kiasi. Jambo la nne, anza on the spot. On the spot, anza wakati huo baada ya kujifunza katika video hii. Na jambo la mwisho, fanya kwa mwendelezo mpaka yale malengo uliyoyapanga yaweze kufanikiwa. Mimi ni mkufunzi wako wa elimu ya fedha na hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Unaweza ukajifunza mengi kupitia vitabu vyangu ambavyo nimeviandika. Inaweza ikawa ni hichi kitabu cha nguvu, mwongozo wa nidhamu ya fedha, namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Utajifunza mengi ambayo itakusaidia kuweza kuyabadilisha maisha yako jumla. Ndani ya miezi 3 mpaka 6, ukichukua hatua kwa vitendo kama kilivyosema kwamba ni kwa vitendo, hakika utaona mabadiliko na mageuzi ya ajabu. Lakini pia unaweza ukajifunza kitabu hichi ndani ya kitabu kinaitwa Nguvu ya Pesa, ambacho kinasema tafuta pesa uheshimike, na ni jinsi nzuri ya kutumia fedha yako uweze kufanya mambo ya maana yanayoeleweka. Usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya Success Path Network, Each One Teach One. Tukutane wakati mwingine na Mungu akubariki. Asante sana.